Tarehe 6 Disemba mwaka 2021 nikapokea nafasi ya kuwa mwandishi wa taarifa ya habari kwenye runinga ya Look Up kwa madhumuni ya kukusimulia wewe mtazamaji wangu habari ili upate kuzipokea pindi zinapochipuka. Nimesafiri na chombo hiki kwa muda wa miezi 5 na kwa mtazamo mkubwa nikang'aa kwenye safari hiyo. Lakini pasi na wimbi chombo haliwezi kung'aa, ndiposa wakasema chombo na wimbile. Nikapokea kibarua kingine cha kuyagusa maisha ya watu kupitia kwa shughuli, biashara na kazi zao za kila siku kwenye kipindi cha Hapa Kazi Tu. Kila mfanyabiashara tulitangamana naye kwa njia moja au nyingine alisimulia jitihada zake za kujituma ambayo nayo iliafiki madhumuni thabiti ya kipindi hiki. Nikaikumbuka semi niliyopenda kuitumia sana, ajira ni wewe na kazi ni nuru tu ya ajira yako. Kwa kujituma kwa vyovyote vile ikawa imani ya kusukuma gurudumu la maisha, na kwa sababu wewe una moyo kwa kweli, chimbuko lako ni muumba wako. Nimekuwa nawe kwa miezi 13 nikikuletea chimbuko za shughuli za maisha ya watu wakitafuta riziki na kipato chao. Naam, kwa kipindi hicho nikavikwa taji la kuwa nahodha wa Sauti ya Mwananchi kwa kuganda na Wakenya na kuzungumza yanayowasibu na walilotaka kulisema kwa moyo wa kusaidia wenyeji sauti ya kusikika, nikasema bunge la wenyeji. Kwa njia ya taratibu nimehisi kuonyesha jinsi hali ilivyokuwa hapo awali. Rasugu is one of the people in the society that hustle hard to get a plate on their table. But on the other hand, there are people that are grabbing from them. What should be done by the security public sectors in the country? Kumbuka, zusha, speak up, ongea. Lazima kuwe na ile uwiano ya kuweza kuelewana ili kuimarisha taifa. Na leo hivi tumeona ni vyema tuweze kuzungumzia swala la wizi wa kimabavu kutoka kwa vijana. In all times across the country they speak about supermarket. But what define a good supermarket is the quality, achievable prices that are offered in different supermarkets. And so when they speak about automobility services, what do they mean? Hapa leo kwenye Hapa Kazi Tu tuko kwenye AutoQuip Kings ambao wanafanya kazi ya services za magari na vile vile kutengeneza pia magari, taya za magari na mengi zaidi. So what was supposed to be done is done now, na imefanywa na Jobies. Anahakikisha kwamba the society gets education, but not just education, but giving them a practice to their entire life. Niliingia kama shows, lakini sasa hii nafurahia sana manake nimejua kutumia at least one tool. Look at this, check this out. Yeah. Wale ambao wako pale nyumbani waweze kujituma kabisa kabisa ili kuhakikisha kwamba wanapata kipato chao, na hii ndio sababu ya Hapa Kazi Tu. Bila shaka bado kwake kwa Benjamin ni hisia za kuweza kujituma na kung'ang'ana sana awezavyo, almuradi aweze kupata kipato chake cha siku. Ninapoangalia saa yangu, mpenzi mtazamaji, naona kwamba zimekatika tu na ni masaa ya kufunga jamvi la Hapa Kazi Tu. Mtazamaji, Matambo alivyosema nami nitasema sawia. Sasa nafsi yangu ni nzito, lakini nitaifanya kuwa nyepesi kwa kuyashusha yaliyomo ndani moyoni na kuyaganga mengine nje ya chumba cha habari cha Look Up ambayo nimeiridhia kwa moyo safi na sasa imefika kikomo hadi panapo majaliwa. Nimekuonyesha kwa uwezo wa Mola, nimekufahamisha, nimekuelimisha, nimekujuza na nimekurekebisha. Nitafanya kosa iwapo sitatoa shukrani kwa chumba cha habari cha KM Look Up kwa fursa hii adimu na ambayo imekuwa familia yangu kando na kazi. Wengi tumeshirikiana nao kwa kazi, wengine tuliosalimiana na kukosana, na wale walionirekebisha, viongozi, wanahabari wenza, wahariri na wangwana nyuma ya mitambo, mmenifanya niwakilishe. Na shabiki wangu, wewe ni tunu. Inshallah tutakutana tena, lakini hadi sasa na kila laheri. Niite Moses Okech Ariko ama Sesmoh Times. Kwa yule ambaye atachukua jamvi hili, kila laheri.